Yes, Lokoma TV Online tumekutana pia kwenye banda la Maimartha wa Jesse. Dada yetu kitambo tumemtazama lakini bado hazeeki. Hongera kwa kumaintain.
Jamani, asante, nazeeka.
Uzeeki.
Karibuni sana.
Sasa tumekaribia na tunafurahi kuona pia na wewe una bidhaa zako hapa. Labda pengine watu ambao wanatazama Lokoma TV wangetaka kufahamu ni kitu gani ambacho unacho.
Mimi ni mfanyabiashara wa cosmetics. Natumia jina la My Cosmetics, kwa hiyo karibuni sana sana hivyo. Yeah.
Maimartha, mimi nilisema nikikutana na wewe nitakuuliza kwanza cha kwanza kwa sababu upo kwenye mziki wa dance.
Ndio.
Alafu Luiza amechafua hali ya hewa. Kile ambacho mara ya kwanza ulivyoona ile interview ya Luiza amekuwa mweusi na nini na issue yake ya kujichubua. Kwanza wewe kama wewe mtu wake wa karibu ulijisikiaje na ulimwambiaje?
Ni maamuzi magumu yanayotaka akili itulie. Maana unaweza ukaamua vile ukafika mbele ukabadilisha. Ya, kwa hiyo naomba nimuombee kwa Mungu kila laheri. Maamuzi yale aendelee kutembelea umo umo. Hivyo.
Kwa pengine vile alivyo sasa hivi na vile ambavyo alikuwa mara ya kwanza, vipi ambavyo wewe una enjoy kumwangalia?
Kusema la uhaki, natural bwana iachie misitu. Ya, japo ukiwa natural pia kuna vitu una gain. Ya, kuna ile kisaikolojia unakuwa umetulia. Japo kwa sababu hujajizoea hivyo, kuna wakati unajishtukia. Mimi nimtie moyo, ni maamuzi ambayo sio mabaya, mazuri. Kwa hiyo Mungu amfanyie wepesi hivyo.
Mai, umri unakwenda na mara kadhaa nimemsikia Juma Lokole akisema huwa hutaki kusalimiwa, hutaki kuwa mkubwa.
Makubwa, mimi ni mtu mzima jamani. Na of course sina utu uzima huo kwa sababu nimeanza kazi mimi nikiwa mdogo sana, kijana mdogo sana. And good enough, sikujua kwamba kazi ninayoifanya nitakuja kufahamika. Kwa hiyo nimeanza kufahamika mimi mdogo sana. Kwa hiyo ukianza kunihesabia miaka yangu unaweza ukafika mahali nikakuacha. Yeah. So mkubwa lakini pia sio mdogo. Na napenda heshima yangu, najiheshimu, napenda kazi, najituma hivyo.
Age mate wako ni kina nani mjini hapa ambao tukiwaona hao tujue sasa hawa ndo wakina Mai?
Labda nikwambie chuoni kina Mona Lisa, Mona Lisa wa Simba walikuwa juu kwangu. So you can have the picture. Mona Lisa wa Simba huyu chuoni Magogoni sekretario alikuwa juu kwangu. Kwa yeye alikuwa mwaka pili if I'm not mistaken au watatu, mimi ndo kwanza naanza chuo. Kwa hiyo unaweza ukapata picha. Hivyo. Na mimi sipendi mambo madogo. Mimi huwezi ukanikuta na watoto wadogo. Labda nimwambie anisindikize mahali, tena mahali ambapo naona kabisa panafaa, lakini vinginevyo mimi marafiki zangu watu wazima. Kama nilisoma na rafiki yangu yoyote sekondari, mfano mzuri huyo Jema hapa wa Lavi. Jema mimi ndo nimesoma naye sekondari. Nilikuwa same class naye, lakini sijakuwa na urafiki naye yeye. Mimi nimekuja kuwa urafiki na dada yake aitwaye Rehema. Kwa hiyo unaweza ukajua mimi ni mtu ambaye napenda mambo fulani hivi. Mimi sitaki mambo madogo, kwa sababu umri unaenda unaisha. Lazima tufanye mambo makubwa wakati bado wadogo. Kwa hiyo na iwe somo, iwe somo kwa wengine, msijibebilishe sana. Pigeni kazi, fanyeni kazi bwana, mpate mafanikio, maisha yaende.
Tunajua kwenye game kitambo ya utangazaji kuanzia kipindi ambacho unafanya vipindi vyako vya dansi na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa ambacho kinazungumzwa kwa sasa ni ya ICU. Bonge moja la show, show ambayo watu hawataki kuimisi kabisa. Unafanya kazi na Kwisa, unafanya kazi na J-Lo, Juma Lokole.
Yeah.
Nataka kujua hizi ni timu mbili tofauti, hata mnapofanya kazi kuna namna inakupa shida?
Hainipi shida kwa sababu hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mi ni mtu smart, mimi sina neno, mimi ninaweza nikaprovoke kidogo, lakini kwa maana ya usalama wetu. Na wao ikitokea wakaprovoke au wakabishana kidogo, lakini ni kwa mantiki ya uhai wa kipindi chetu. Kwa hiyo hakuna shida kabisa.
Kuna kipindi mlienda, nakumbuka ilikuwa Mombasa ile kwa kina mke wa Alikiba.
Mlizinguliwa kidogo, yani hamkupata kile ambacho mlikitaka. Kuna kitu gani ambacho unaweza kutupa story kidogo hata dakika 2 kuhusiana na lile tukio?
Safari ya Mombasa na Kenya ilikuwa nzuri, lakini kila kazi ina challenge yake. Hatukupata, lakini naweza nikasema kwa Amina Kiba tulipata. Tuliona anaishi wapi, nini mazingira. Kwa hiyo kuna vitu vingi tulijifunza, ile kujua mazingira, kuangalia tu kumbe ni mtu wa aina hii, japo ana roho nzuri. Ni familia yao ni familia yenye heshima kubwa pale Mombasa, na mengineyo yote ilikuwa ni sehemu ya kazi tu.
Okay, why? Haina shida, tunafurahi pia kusikia hivyo. Umesema wewe mambo yako ni makubwa na wewe upendagi mambo madogo. Hata kama utakuwa na mtoto mdogo labda akusindikize tu sehemu.
Sipendi mambo madogo. Namsindikize tu tena haraka haraka, nimwache nimshushe kwao hivyo.
Kwa mtu kama Kajala vile ambavyo unamuona this time ana date na mtu kama Harmonize, wanapendana na love yao iko strong. Wewe una neno gani kuyazungumzia mahusiano na pengine ulitegemea kuona ile couple imerudi?
I say mimi nilijua ndo basi tena. Ya, lakini kuna kipindi mwezi mmoja hivi baada ya ugomvi wao nikaambiwa hawa watu wamerudiana. Pika pakua. Nilibisha nikaambiwa we nenda kategeshe kamera pale kwa Harmonize, utamwona Kajala anaingia anatoka, anaingia anatoka. Tukaweka mtu wetu pale, watu wa ICU, akaja akatuletea habari kwamba kweli anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Na kipindi hicho hata jamii haijajua kwamba wana mahusiano. Tukaelezea, sema jamii wana
Kakaza kichwa.
which is nice, lakini wakati mwingine ndio hivyo.
Kwa kile ambacho kilitokea Harmonize, kuna story ambazo zilionekana kama alikuwa labda anamtongoza Paula na nini. Wewe kama wewe unafikiri ile situation ingetokea kwa upande wako, ungeweza kudecide kile ambacho Kajala amedecide?
Ni ngumu, na nadhani ni kwa uwezo wa Mungu tu. Wao wenyewe wasingeweza kusameheana mpaka kufika pale walipofika. Ni kwa uwezo wa Mungu tu. Unajua Mungu hamtupi mja wake. Na Kajala tumemuona mara kadhaa anaenda mwenye kanisani. Mungu hamtupi mja wake. Na hakuna tatizo kubwa kwa Mungu. Ukimkabidhi Mungu mambo yako hakuna linaloshindikana. Na ni jambo ambalo mfano wa kuigwa, na kwa hali ya kidunia ni ngumu mno. Wanawake kibao wanawapeleka wanaume zao polisi mpaka wanafungwa. Lakini Kajala kitu alicho decide was,
Fine.
japo ni ngumu mno, Mungu amsaidie Kajala jamani. Mungu amfanyie wepesi kwenye kila hitaji lake. Kwa hali ya kibinadamu ni ngumu.
Okay. Ili la mwisho. Tumeona H Baba this time around amekuwa shabiki wa WCB. Alikuwa anawasema sana, alikuwa anawapinga sana. Kuna style ambayo ilionekana ameingia nayo pale Wasafi kama anasujudu na nini. Kwa upande wako nafikiri ile iko sawa?
Yule msanii mwigizaji, naweza kusema sio msanii, mwigizaji, mwanamuziki, karibuni mwigizaji. Kwa hiyo mwache, kile ndo kipaji chake, mwache. Japo maswali ni mengi, kwa nini na boxer, kwa nini, labda alitaka tumuongelee kama hivi, lakini mwacheni, kile ni kipaji chake, ndio jinsi ambavyo anatafuta ugali wake. Ukiniuliza hivyo, ina maana nitarudi kwa Baba Levo, nitarudi kwa Mwijaku. Kwa hiyo ndo style ya maisha yao. Mungu awafanyie wepesi.
Na ni kweli kama Diamond ndo kiki yani hapa mjini. Either umseme vibaya au kumsema vizuri.
Hapana, sio kiki bwana, ila tu inategemea siku hiyo kafanya nini, maanake saa nyingine wanafanya ili wasemwe. Kwa hiyo hivyo
Okay, jana Zuchu ameachia nyimbo zake mbili. Kuna video zimesambaa sana, yuko karibu sana na bosi wake. Ile ni couple. Kwa hivyo tunabidi kujua kutoka kwako pia. Hivi ile ni couple ama ni promotion ya nyimbo kwa vile ambavyo umeona?
Bwana ni couple bwana, the secret couple, which is nice. Wale wote wawili unajua wafanya biashara eh? Sawa, wacheni jamani, wacheni. Ifike time bwana, watu wapewe nafasi yao.
Acha tuache, tuambie kuhusiana na bidhaa zako, waeleweshe watu ambao wanaitazama Lokoma TV time hii.
Unapokuja Sabasaba fanya juu chini, utembelee banda la Maimartha, napatikana kwenye banda la wasanii. Sabasaba this time is very hot. Njoo unwe mawigi, unwe lotion nzuri, unwe hereni, makeup tofauti, mawigi, karibu sana. Lakini yote 9 10, usisahau kutazama Lokoma TV.
Dada, asante sana.